Ukimwona yeye ni kama umeniona mimi, lakini kuna kitu ambacho sijakipenda. Sio kwamba simsaidii, namsaidia, lakini kuna kitu ambacho sijakipenda. Kuna jambo ambalo Seven Media walifanya na mzee, wakaja wakarekodi hapa mazingira, kumbe sio ya huyu mzee bwana. Huyu mzee ana sehemu yake. Sasa kuna namna ananielezea, nikimhoji naona kabisa kuna sehemu anafeli. Sasa moja kwa moja nikaona kuna mtu ambaye yupo hapa ndiye anaonekana ndio mwenye eneo lake. Sasa huyo ndiye ambaye nimeona anastahili msaada wa haraka kuliko huyu, kwa sababu huyu ndio kafanana na mimi, lakini sio yeye mwenye matatizo. Sio, mnanielewa? Sio yeye mwenye matatizo, yeye ana kwake ambako ndo nataka anipeleke, kwa sababu hapa sio kwake, kanileta sehemu ambayo sio kwake. Si tumeelewana? Ana shida ndio na msaada, na mimi niko tayari kumsaidia, lakini anionyeshe maisha yake halisi, asinitengenezee drama kama mimi nimekuwa ni msanii. Yani mimi naleta video kwenu, nasema mzee anaishi hapa, kumbe sio kwake. Siku mnakuja mnajua kwamba hapa sio kwake, naanza kuonekana mimi ni msanii, kumbe ni yeye alinileta sehemu ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo nashikana naye mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, anipeleke mpaka nyumbani kwake halisi ambako anaishi. Si tumeelewana? Lakini kabla sijaenda naye kwake, kuna mzee nimekutana naye hapa, nataka nijue historia yake ili nijue namsaidiaje, kwa sababu anaonekana ndiye mwenye uhitaji wa haraka. Sio kama mnanielewa hapo? Umenielewa mzee wangu?
Yaani mkwelewa?
Haya, nisubiri pale pembeni niongee na mzee.